Propaganda iliyopigwa na CCM ikasema viongozi ama maaskofu ama wachungaji wasichanganye dini na siasa. Propaganda ikapigwa hivi. Ni namna gani wamechanganya dini na siasa? Lakini wapo watu wanaweza kuamini kwamba ni kweli viongozi hao wa dini wamechanganya siasa na dini. Naomba tujikumbushe mambo kadhaa. Mtakumbuka miaka ya 2000 kuja mwaka 2005, wazee wangu wengi mtakumbuka miaka ya 2000 kuja mwaka 2005, CCM hii hii ilipita makanisani kwetu, na hawakujali ni kanisa gani wanaenda. Walienda kwa Wasabato, walienda kwa Wakatoliki, walienda kwa Wapentekoste, makanisa yote walizunguka kuisema CUF iliyokuwa chama cha siasa kwamba CUF ni chama cha Kiislamu. Serikali hii hii ya CCM wakati huo Jakaya anagombea, wakasema CUF ni chama cha Kiislamu. Na wakati huo aliyekuwa IGP nchini alikuwa anaitwa Mahita, ambaye naye ni Muislamu. Lakini wakasema CUF ni chama cha Kiislamu, na wakasema bandarini wamekamata kontena lililobeba silaha ambazo zingekuja kuangamiza lakini ni serikali na chama hiki hiki cha Mapinduzi kilisema CUF ni chama cha Waislamu, wanakuja kwa ajili ya kuangamiza Wakristo. Na Wakristo hawa tukaamini kwamba CUF sio ya kupewa dola kwa sababu inatakiwa kwenda kuangamiza Ukristo. CUF ilipotea, CUF ilipotea. Wote mashahidi hapa. Kama kuna mtu ananibishia anyoshe mkono. Lakini CUF ilipotea hadi sasa. CUF ipo tu kama chama chenye usajili, lakini haieleweki maisha yake.